Welcome and welcome again to my YouTube channel once again, my viewers, wherever you are. I'm very glad with you guys for your great support. Guys, do you know that Linda Mwananchi was sent a direct warning to General or the head of police about Goonism, whereby there is a leaking story that Goonism were planning to destroy the rally in Homa Bay, and then Linda Mwananchi, they sending direct warning to the head of police and the head of Goonism. So watch the video, then I will come for more reaction. But remember to give this video a support of subscribing, like, and even comment on my video, please.
There are people in Homa Bay who are living in the past. The level of primitivity and backwardness that is coming out from Homa Bay leaders, I'm not saying the wananchi. There were people from Homa Bay, they are patriots. But there are certain leaders from Homa Bay who are living in the past. They don't know we have a new constitutional order. You remember, there was a time during the struggle for multi-party that those in KANU, Chama cha Mama na Baba, pronounced themselves that we could not get into certain areas within the Republic of Kenya. And they said at that time that if you show the two-finger salute, your fingers will be chopped off. And we had a lot of difficulties moving into, particularly in some areas in the Rift Valley. I remember there's a time when the late Muliro and I were traveling from Nakuru to Kitale, and somewhere before we got to Mau Summit, we had goons waiting for us there with bows and arrows. I am deeply shocked that Kenya is again going through that phase in our democratic struggle, where leaders from a certain area can say, we cannot go to Homa Bay, we cannot go to any part of the county. So far, we have been able to go to
so that they can block us from getting into town from the airstrip. This is the same trick they tried in Kisumu when we went there, when they blocked Kisumu International Airport with all manner of crude weapons. They are planning to block the bridges that lead into Homa Bay town. They are planning to send goons around the hotels they suspect we will spend the night before the rally. They are also planning to use enforcement officers of the county government of Homa Bay to attack us. This is because majority of the people have refused to be recruited into that nefarious plan. We are also aware that they are planning to make sure that we don't enter the town from any direction. So they'll put rocks, they'll put concrete material, they'll do all sorts of things, electric poles, to try and disrupt us. So we
Saa hii tunapangiwa goons pale Homa Bay, tunaenda on Sunday. Jana usiku governor wa Homa Bay pamoja na governor wa Migori pamoja na MCA anaitwa Ogindo pamoja na Peter Kaluma MP wa Homa Bay wamefanya mkutano mpaka saa 7 usiku, na hiyo mkutano wanasema ya kwamba goons wakuje wa attack watu wetu. Wacha nikuulize Gidi, tukienda Homa Bay tunaenda kuongelesha watu wa Homa Bay ambayo governor ni governor wa kila mtu, si ni ukweli? Kaluma ni MP wa Homa Bay Town, ni MP wa kila mtu, wale ambao walimchagua na wale ambao hawakuwachagua. Kama wewe ni leader pale, sisi hatuendi kubeba Homa Bay kwa mgongo wetu, tunarudi nayo Nairobi. Tunaongelesha watu wa Homa Bay, tunawacha Homa Bay hapo, tukirudi huko. Ruto alipokuwa akikampaign 2022 alikuwa na campaign against Raila Amolo Odinga. Ruto alienda Homa Bay, hakufukuzwa, alienda kaomba kura yake akatoka. Na kama ile wakati ndio Wajaluo walikuwa wanataka presidency na hawakuwahi fukuza Ruto. Saa hizi hakuna Mjaluo anataka kuwa president kwa 2027. Mbona wewe kama gavana wa Homa Bay Mbona unaweka goons waue tu watu wako ambao ni voters wako tena wa Homa Bay? Na nakwambia kwa hao goons wamepanga na venye walikuwa naongea, Homa Bay kunaenda kuwa na bloodshed. Mimi nakwambia sahi, mimi nataka serikali, Inspector General Police, maafisa wa usalama wahakikishe ya kwamba kuna safety ya kila mwananchi Homa Bay County, kwa sababu hao watu wamepanga kukuja kuleta bloodbath na watu walikuwa nalipwa. Kesho tena wako na mikutano Homa Bay Town, wakitoka wanaingia stadium. Friday tena wako na mkutano, Saturday tena wako na mkutano. Penye nafaa tu land pale Kabunde airstrip, pia wanasema watakuwa na mkutano hapo kwa airstrip. Sasa
Na
Ghost, Gidi, ngoja.
Bwana Babu Owino, ikiwa tayari
Ngoja nikuelezee kwanza, my brother. Mimi chenye inanishangaza ni ya kwamba kila mtu ana demokrasia yake. Kuna wale ambao wanapiga two term, kuna wale ambao wanapiga one term. Uliona Sifuna alienda Kakamega. Pale Kakamega kuna Oparanya ambaye ni waziri, ambaye amepewa waziri katika serikali ya Ruto, au kuona fujo. Sifuna tukaenda Bungoma. Pale Bungoma kulikuwa na speaker ya National Assembly, fourth in command, na Governor Lusaka, au kuona shida. Tulienda pale Vihiga, au kuona shida. Pale Vihiga kuna prime cabinet secretary ambaye ni Musalia Mudavadi. Kama hao ndio wame benefit more kutoka kwa hii serikali na bado hawa attack mtoto wao, mbona sisi tukirudi nyumbani lazima tupigwe?
Kwa hivyo nyinyi kama Linda Mwananchi, ni mikakati gani mtaweka ili kumitigate kusikue na vurugu ama kusikue na fujo?
Sisi tunaweka hii kwa mikono ya afisa ya mapolisi. Kazi yao kazi yao ni mambo ya usalama.
Mtaenda
Wanajua vizuri ya kwamba gavana wa Homa Bay pamoja na gavana wa Migori pamoja na MP wa Homa Bay Kaluma wanapanga fujo na wameweka watu wanataka waue watu wao wenyewe. Shida tu ni ya kwamba kitu ya kushangaza Gidi, watu wenye wanaenda kuua pale Homa Bay ni watu wa Homa Bay, ni voters wa Homa Bay, ni voters ambao walivotia governor, ambao walivotia huyo MP, ndio wanataka waue pale. Lakini sisi tutaenda, tunataka tuone.
Kwa hivyo hii habari Hii habari utakuwa na ripoti kwa polisi, eh?
Sisi, wacha nikwambie, hii ni kitu imejulikana kule kwote. Mimi hakuna haja ni report kwa polisi, na polisi wako na way ya kupata intelligence yao na wanajua hizi mambo zote. Mbona ni report? Mimi kazi yangu ni kwenda Homa Bay kuongelesha watu. Na hawa watu, by the way, hawa leaders, nataka ni wa challenge wakuje kwa hiyo rally, wakuje kwa hiyo rally, wapige two term yao, sisi tupige one term yetu. Si hiyo ndio rally tamu? Si ati watume watu mbele na wabaki nyuma.
Nilikuwa nafikiria tu hivi Babu Owino, as a responsible leader, nilikuwa nafikiria kwa sababu kuna information kuhusu hiyo mkutano, umetuambia kulikuwa na mkutano, ungeenda tu ripoti useme niko na information, hawa watu wamekutana na umewataja, na sisi kesho tunaenda mkutano na hii ndio habari, alafu unasonga mbele.
Nimeshaongelesha RCIO. RCIO wa Nyanza region. He has the information. The rest of the information, mimi si kazi yangu ku collect information for the police. Police wa collect information, wakuja Watu protect, kama wataki wa
Kivyao.
Really? The goons who are prepared, we want to ask you, you are our children. You are Luos like us. Please, please, please desist. Na tumejipanga. Mkidhani mmejipanga, tumejipanga. In 2007, when there was a fierce battle between Raila Odinga and Kibaki, Kibaki came to Kisumu, Kibaki came to Homa Bay, and he spoke to our people. There was no violence. In the run-up to the election where Uhuru was running with Raila, Uhuru came to Homa Bay and all the way to Mbita. We welcomed him. We listened to him. Even in the last dispensation, in the last election, William Ruto came to Homa Bay and to the entire Luo Nyanza. Why is it that guys are worried? Is it because that you don't have people? Is it because you want to create a perception that Luo is a two-term zone and it is not? But we are prepared.
Okay, welcome, and let us talk about this happening in our country, Kenya. Guys, if you are tuning on My YouTube channel for the first time, I want to tell you that you are in a correct place, and I want to like to request you to subscribe on my channel, like and even comment on my channel. So guys, according to my observation, it seems like people from Homa Bay were ready to block and destroy the rally of Linda Mwananchi on Sunday, whereby Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo and so forth were ready to protect their rally by saying that we are planning a peaceful rally, but there is some people who are ready to destroy our rally in Homa Bay. But the story of Goonism, I can tell you that this story is real, because yesterday we saw even in Mombasa, we saw Goonism attacking people out of the police door and make them to run, whereby they dismantle them, and that is not a correct thing to do, guys. So hiyo imesababisha wanasema ya kwamba Kenya ambayo inatazamwa kwa sasa na mataifa tofauti tofauti ni Kenya ambayo si iliyokuwa ya mababu zetu ama iliyokuwa ya hapo mbele nyumani, kwa sababu ilikuwa ni Kenya ya amani, upendo na furaha. But sasa kulingana na jinsi mambo yalivyo ni kama watu wanatumiwa vibaya na hawa viongozi wa serikali kusema ya kwamba ready to fight, ready to be a goonism, whereby people wanalipwa only 1000 and wanapewa silaha za kwenda kukabiliana nao. But according to Linda Mwananchi was said that we are not leaving or we are not cancelling that rally. Rally is still undergoing and it will be the greatest rally in Kenya. And wanasema ya kwamba if Goonism wanajipanga, nao pia wajue ya kwamba Linda Mwananchi pia inajipanga kufanya mkutano uliokuwa utakaokuwa wa amani, kwa sababu ni mkutano wa kuimarisha na ni mkutano ambao umeidhinishwa na taifa la Kenya. Babu Owino akarejelea kusema ya kwamba yeye ndiye anayesema kile ambacho kinatazamiwa hasa in Nyanza region, but mbona wawe wamejiandaa, kwa sababu kuna fununu ambazo zimevuja zikisema ya kwamba kuna vijana ama kundi la vijana wamejiandaa kwa kusambaratisha mkutano huo na kuharibu pia mkutano huo, lakini wanasema ya kwamba hawatafaulu kwa sababu watu pia wamejiandaa na kikundi cha Linda Mwananchi pia kimejiandaa. James Orengo akarejelea hayo maneno akisema ya kwamba if Goonism wametumwa kuja kusambaratisha mikutano, kwa sababu kuna maeneo tofauti tofauti wameshajua ya kwamba hayo ndio maeneo yaliyokuwa yametargetiwa ama yamepangwa kuwa jinsi yatakavyokuwa, lakini wanasema ya kwamba wao hawataogopa chochote ama hawata cancel mkutano kama wao wamesema kwamba wamejipanga kuja kuharibu mkutano wa Linda Mwananchi, basi wajue ya kwamba pia Linda Mwananchi iko tayari kukabiliana nao, kwa sababu hii ni nchi ambayo ina uhuru, hii ni nchi ambayo ni ya kidemokrasia. Then hapo sasa ni mwenye nguvu mpishe, na mi huwa nasema ya kwamba fahali wawili wanapopigana, kile ambacho kinaumia ni nyasi tu. So sisi ndio nyasi, na tujue ya kwamba serikali wanapopigana pale juu, sisi ndiye tutaumia. So guys, if you are watching my video, please, I want to tell you that spread peace, spread love and spread unity, because we can't do without peace, we can't do without love, and we can't do without unity. Those three things are the pillar of surviving. If you spread those three things, our country will be the best country ever. Say thank you for watching me. Remember to subscribe, to like and to comment on my video. Thank you. God bless you so much.